Koma. Bwana, karibu ndio neno la kiungwana, na kila muungwana anapenda kusikia nta zake za masikio zinabeba neno hili la kishujaa. Karibu. Au sio bana? Leo niko na MDACHI, Mnyamwezi mwenyewe, dereva mkongwe, au sio bana, dereva wa zamani. Au vizuri bana. Huyu hapa ni mbuji na mshititi wa lugha aushi na adhimu ya Kiswahili, Salim Mwanangwa wa Ahmed. Leo bwana, nataka tuzungumze kwenye mradi Koma hapa kwenye maswala ambayo vijana watoto sasa hivi hawajui kama mangapi mmepitia kipindi hicho mnaendesha mbaula.
682. Vijana wengi hawawezi kufahamu kwa sasa, kwa sababu wengi walishakuta miundombinu serikali yetu ishatutengenezea.
Ndio.
Kwa hiyo hawakuzijua hata adhabu za mwanzo.
Sawa sawa.
Ndio maana vijana wa sasa hivi hata kushawishika kwa mambo mengine wanaweza kashawishika tu, lakini tulikotoka sisi ni mbali sana.
Ndio. Ndio. Nataka hapo tulipotoka sisi, udereva wa zamani jinsi ulivyokuwa, na ndio maana zamani ilikuwa dereva akirudi mtaa mzima unapiga makofi kwamba tofauti na sasa hivi.
Sasa hivi kila kijana anasema ya Rabbi nafsi yangu, hata kwenye kazi wengi sana nakwambia ya Rabbi nafsi yangu.
Sawa sawa. Ndio.
Mtu anaweza kukuta njia na hata kwenye pancha hawezi kukupa, anakwambia mpira mmekabidhiwa na bosi, na wewe unamwambia hii gari pia ya bosi huyo huyo mwenye mpira wake.
Ndio.
Sasa unakuta kila mmoja kaingia na ubinafsi katika hizi kazi, sio kama zamani.
Sawa sawa. Changamoto iko wapi?
Changamoto sasa hivi vijana wengi sana hawaangalii nidhamu ya kikazi, wanaangalia kipato cha kazi.
Ndio.
Inatakiwa kwanza uwe na nidhamu ya kazi, kile kipato kitakuja chenyewe baadaye.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini sasa hivi wengi sana mtu anakuambia hiyo kampuni ina uwezo, na uwezo wa kuiba vidungu hata viwili vya diesel.
Sawa sawa. Na
Kampuni hiyo mjomba nipeleka nitegemee mshahara, mimi nitakula nini?
okay.
Sasa unakuta kwa sasa hivi vijana wengi sana wanakuwa na changamoto hiyo, na haswa ni vishawishi.
Sawa sawa.
Kwa sababu unapotoka hapa mpaka unafika Kongo, ziko baa nyingi ambazo unazikuta katikati, na ziko balaa nyingi sana ambazo utazikuta katikati, ikiwemo vishawishi vya wanawake, ikiwemo wenzetu wengine wanakwenda kwenye bia, sisi wengine tunakwenda msikitini.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Tofauti.
Anayekwenda kwenye bia, kesho kesho kutwa anakuambia blaza, una buku hapo? Blaza, unajua mimi mileage imeniishia, kama unaunga tupike. Au vipi? Mpaka unamuuliza sasa, wewe matumizi yako tofauti na mimi mwenye watoto wengi.
Ndio.
Wewe kwa nini matumizi yako yanakuwa makubwa sana? Alisafiri na shemeji yako, si unajua tena nimempakia kwenye basi Tunduma hapa arudi. Sasa kwa hiyo utakula maandazi tu. Maana unamuuliza utakula maandazi, chai bisibisi, hata sukari unaona.
Ina maana kila kituo anakuwa
Ana msichana, kila kituo ana msichana na zawadi anatoa. Zile zawadi ambazo anatakiwa tukale sisi, yeye anazitoa njiani.
anatoa njiani. Mpaka kutoka Bongo mpaka anaingia Kongo. Mtu anaweza kuwa na vituo vingapi?
Toka Bongo mpaka unaingia Kongo, cha kwanza ni Makasini Mbeya wale. Watu wanapiga maji pale. Mwaga maji kama Kambale, au unasemaje?
Ndio.
Ikiinuka Makasini inaingia Mpemba Tunduma.
Ndio.
Pana sehemu yetu inaitwa Mtaa wa Sogea hapo.
Ndio.
Watu wanapiga kwanza maji pale na kuagana na mabinti, watu wanapigana mabusu mengi nini, safari inaanza sasa.
Ndio. Ndio.
Pale utaingia zako Selenje, Matumbo, Mpika, Shwang'andu, mpaka unakuja ingia zako Kapiri Mposhi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pana mwingine pale naye akitoka ni Haiga Dragon amesimamia kucha, utasema basi la abudi.
Ndio.
Mpaka kuja kutoka pale, ukija ukifika Ndola, unatafuta boda ya Kasumbalesa, ni kwamba umebakiwa na unga, umebakiwa na kila kitu. Sasa vitu vya kula tu ndio vibakia, viunga, viazi, mboga mboga, kibini na nuka dagaa kama vile soko uko Mwaloni Mwanza, au unasemaje?
Ndio.
Kwa hiyo unakutaga dereva anakuambia tani boy, tuvumilie tu.
Ndio.
Safari hii tajiri yetu asema tuombe heri, ishara, lakini kwenye mileage hakumuita.
Ndio. Hakumuita.
Akachukua yeye akamwambia twende safari. Kwa hiyo unakuta changamoto zinazokuta vijana sasa hivi ni nyingi mno.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mpaka maradhi.
Ndio.
Tumeambiwa tupimwe ukimwi, kuna wengine walipima hakuna kuchukua jibu kwenye kile kibanda cha Turubai. Sina kijua cha kijani, wengine walikipita hivi kile.
Ndio.
Mtu anakuambia mpaka niumwe.
Kwa mtu ukisafiri mzima ukirudi UTI.
Ukirudi UTI, typhoid ni wewe, kila kitu. Malaria pia ikiangaliwa au muhimu. Na dereva mara nyingi anakuambia usiende hospitali kunipima. Ukifika utafufuliwa mambo mengi bwana, utaacha nijenge msikiti mapema. Au vipi?
Kwa anapima juu kwa juu.
Yeye anapima juu kwa juu namna hii. Hapa kidogo fresh. Na pengine mwili tu na nini. Basi maji ya madafu ndio yanatusaidia. Kuja ukirudi hapa maji ya madafu tuangalie UTI. Kama ni typhoid ndio kwa daktari nimwambie vidonge vya typhoid. Lakini mpango mwingine huu tukipimana hapa tutajenga makanisa hapa.
Safari ukishafika Ndola, kutoka Ndola pale kuna vituo vingapi mpaka unakuwa unamalizia?
Mpaka unafika boda ya Kasumbalesa. Pana vituo kama vitatu vinne hivi vya katikati ndio unaingia Kasumbalesa boda hapo.
Ndio unakuwa umefika Kasumbalesa.
Hapo sasa boda ya Kasumbalesa ndio boda wenyewe wanaita boda ya machafuzi.
Njia ya motoni hiyo.
Ndio. Kwa nini njia ya motoni?
Ni njia ya motoni kwa sababu kule mchele pia ukionga unapokeleka. Kilo moja ya mchele unapewa ahadi muda gani utakuja. Au vipi bwana? Kwa sababu si nchi za watu kule. Kwa hiyo sisi tunatoa michele huku, michele si mingi.
Ndio. Ndio.
Unaonga mchele, unaonga nazi, saa nyingine unamkuta mwanamke kaipika na machicha, kwa hiyo unakaa mwenyewe jikoni. Au vipi bwana? Unamwambia unakamua.
Hiyo unakamua sio peke na machicha.
Je, nakwambia Bongo mnakula chakula ya msungu? Hey, muko mashufe sana nyinyi. Tena muko bien kwa nchi yenu. Sasa unakuta wewe unakwenda kule, hata ukikutana na kibaka ikwambia papa, nipage makuta. Huna pesa mfukoni, maana unajua pesa kila nchi ina lugha yake.
Ndio.
Ukifika Kongo ni makuta.
Makuta.
Ukifika Zambia ni kwacha. Ukiingia Burundi utaikuta faranga.
Ndio.
Ukiingia Rwanda utaikuta mahoro.
Ndio.
Ukienda Nairobi utaikuta ndururu.
Ndururu ndio.
Ukija Tanzania inaitwa noti.
Ndio.
Ukienda Msumbiji utaikuta wanaita mitikasi.
Ndio.
Kwa hiyo pesa kila nchi ina jina lake.
Ina jina lake. Hatuko kwenye makuta hapo.
Nipatie makuta hata madogo. Naambia sina papa. Takata wewe basi toa zutu diesel.
Ah.
Mpe diesel hata lita 20, yeye ndio mnasameheana, ndio usalama wako.
Ndio salama yako.
Maana kule unajua Funguluma, sehemu moja inaitwa Funguluma kwa mjeshi, tenki la maji. Hapo ndio sehemu hatarishi sana.
Hapo mieusho.
Hapo miayusho babu. Askari unamkuta bunduki imeweka alama. Atembea nayo huku kashika papayo mkononi. Kikosini utarudi uenda kula nini? Si afadhali umpole mbongo.
Do.
Tunakutana na shughuli.
Ukuta mje wa ujinga ujinga wewe unakula mo.
Watu wanashakula miundu sana. Kule hamna mesali za kanga. Mesali za kanga lete kwenu ukishavuka boda ya Tunduma. Kule hakuna mesali za kanga. Kwa kweli tumekutana na mengi sana. Kuna wenzetu wanakunywa maji ya Kongo sio mazuri kwa kunywa. Yana chembe za shaba. Kwa hiyo unapokunywa unahesabiwa miezi ya kwenda kule au mwaka. Unasikia jamaa amepata matatizo ya utumbo umekatika katika ndani.
Unakufa.
Kwa hiyo hata sehemu za kuoga tumeandikiwa maji ya huku msioge mara kwa mara. Kwa sababu unapooga na mwenzio hata mkikwaruzana hivi unamshoti. Wewe una vidude gani vinavyochoma choma humu mwilini, kumbe una vile chembe chembe za shaba zinashika humu.
Ah.
Unamshoti mtu unamkuta usiku anawaka kama kapiga makeup. Kumbe ni yale maji. Ndio maana sisi tunaambiwa usipende sana kuyaoga. Oga hata kwa wiki mara moja.
Okay.
Kwa hiyo tunapotoka huku tunachukua maji yetu yote.
Kwa watu wakiingia kule unaona una janaba tena, maana kuoga haina.
Kuoga haina kule unashika Phoenix babu, kule unajifuta na leso tu. Bora upate taa basi. Kule unafuta kibini tu. Wewe ukiingia huku ndio mkataba mwingine utatafuta mito, kila dereva mkuta aoga utasema mashetani.
Ndio. Kuna story moja nilisikia siku moja ulikuwa unaipiga ile. Uko na mbaula tena ukaona itiagea. Hebu ni ili
682 mkasi juu mkasi chini wenyewe wanaita. Ile nilikuwa nakwenda zangu sehemu moja inaita Garissa, boda ya Somalia.
ndio. Ndio.
Kenya na Somalia kuna Garissa, Mpeketoni mpaka Mokowe. Nilifika pale naacha, wanapakia kwenye boti wanapeleka Kismayo, Somalia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunasombelea bao tunatoa Mombasa tunapeleka kule.
Ndio.
Kuna kipindi nikahama tena nikatupwa njia ya Nairobi kwenda Malaba, Busia, Kampala, hiyo boda hizo nilizokutajia hizo. Kampala na kwenda zangu boda wana moja wanaita ina jina la Tusi, wanaita Kakuma.
O Somalia.
Iko Kakuma hiyo. Hiyo ukivuka sasa huko mpaka mchunga mbuzi ana mashine.
Mpaka mchunga mbuzi?
Mchunga mbuzi ana mashine. Wewe unadhani vipi atakwenda kuchunga vipi?
Kakuma hiyo.
Mchunga mbuzi pia kashika bunduki. Sio kwa mchezo huko. Huko ukienda yani watu wanasaga kila mmoja kama kapigwa ngumi ya shavu, taksima.
Huko Mirungi yana taksima hiyo, taksima kababu.
Unamkuta Oria yule mwenyewe ambaye anajiita Haramia. Kidevu hichi amefunga ndevu na laba bendi hapa. Wewe akikuonesha mashine wewe mpe tu anachotaka. Hata mabasi yalikuwa zamani yanavamiwa.
Okay.
Ilikuwa zamani, tunashukuru serikali ya Kenya imejitahidi kwa ulinzi sana kwa boda zao kwa kule. Lakini basi ilikuwa ukiona tochi ya kwanza, tochi ya pili simama, ya tatu imefungwa mwanzi wa bunduki na tochi. Utaki kusimama gari cheke cheke. Wanapiga wale. Kuna msitu mmoja ulikuwa unaitwa Mtitu wa Ndei huyo. Wenyewe wanaita msitu wa Makalio. Hiyo ngoma ikitekwa ikiingia huko, basi ujue kila anayeshuka unaambiwa hela zako tia kwenye kapu, kaa pale. Alafu unaitwa conductor njoo. Hii gari diesel mpaka inaingia Mombasa shilingi ngapi? Hii 1000 ya Kenya. Shika hela. Kesho tusikie abiria wamepolwa, sio hao, usafiri umeshindikana. Dereva toa gari.
Watu nabaki.
Watu wanapanda kwenye gari lakini kila mmoja utavaa dela hapo. Sababu suruali zimevuliwa, mkija mkiambiwa vaeni, wewe si lazima uvae dela la mke. Hujashtukia kwenye gari ukijicheki panauma panawasha, da na dela. Haiswi.
Haiswi.
Dela iswi. Dela iswi.
Haiswi babu.
Dela inaswi vipi sasa?
Inaswi vipi na mimi ni mwanaume, unaonekana una ndevu lakini umevaa dela. Bwana vipi ambaye tumevamiwa hapo katikati Mtito Andei hapo. Barabara ina vikwazo vingi. Na kreki hapa nilipo utasema imeangukiwa na matofali ya nyumba. Niko na madauni haya ya Bongo haya. Katesh Babati, kuna dauni moja tu kiongozi. Na bosi wangu kitandani hapo kankabidhi milioni 4 bwana, angalia usiku. Kaambia sawa, fika Katesh na temka Babati dauni ya kiongozi. Nikamwambia mbona kama Wachina amechuchumaa chini wale. Sio Wachina wale, ananiambia majambazi haya, mawe yamewekwa. Sasa nimepunguza mwendo usiangushe gari. Kapunguza yakaruka, tanibu yakaruka, nikabaki mimi mlango huku uko wazi, kufunga hivi siwezi.
Kwa mbali.
Kwa hiyo ndio majambazi sasa ndio wakajua kwamba huyu kawashusha watu, ndio kaja yeye. Mimi nilifika niliuliza moja tu, wanangu kuzuri mbele, kuza uzuri gani, chukua nondo hii. Mpaka wanamaliza game hii bado mmeng'ata meno. Ndio naona ulimwengu, kumbe kichwa ni kama control yani fulani. Ukipigwa ile inapoteza mawasiliano ya mwili mzima. Tukatoka pale tena nikafunga kileso, nikaambia kidonda cha mbwa ponea barabarani.
Ndio.
Tunaenda zetu sisi Burundi, wala haina noma.
Umeunga hivyo hivyo?
Sasa nifanyeje? Usiunge kwa nini? Airudi.
Wajomba wa kuzuri mbele.
Bwana kuzuri, nikajua kishazi cha vijana wa mtaani, naambia kuzuri nini wewe, mwaga mapedezea hayo, watu mmekula nondo moja tu hapa.
Kuzuri nini hata ubaya?
Mimi mwenyewe ning'ata meno hivi. Katulia, baadaye ndio najua ninafufuka taratibu, mbona kama gari. Gari yangu mbona tukio kama mwaka jana hivi limefanyika, naona kichwani kama kuna kina mama wanisuka, lakini ile ngozi inajivuta.
Imewamba.
Nikamwambia da, una bahati wewe, kila mtu pale kiungo chake kimevunjwa, ujue wengine mkono, wengine hivi. Njia mbaya. Kuna watu ubaba waita ubaba, meno hawana. Kwa kucheka na vibaka tu.
Rudi kwenye gari, piga mkasi wako.
Gea, kama kawaida tu. Nikawapigia wenzangu, oya, kishanuka, kishatulia, turudini twenzetu. Sasa utafanyaje?
Gari inaitika.
Gari inaitika moja kwa moja hiyo. Tena watu halali pale sasa. Hiyo mpaka ikija kiambiwa asubuhi watu wako Singida wanapima mizani. Saa mbili mbili unapita Kahama, saa 3, 4, 5, 6 usiku unaingia Nyakaura. Kutoka pale bwana vipi tuitafute 00, tukaitafuta Usinizalau Nyamugombe, ngoma inatafuta K9.
Usinizalau zile kona zile.
Zile kona kuna zinazoitwa Usinizalau zile, maana shule za madereva zile VETA zile. Zile lazima utembee na emergency trailer cha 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 cha. Kiachie namna unajiuliza spadoli nini? Au unasemaje? Kule anayekuweza mzee Azam Bakhresa tu.
Sasa.
Basi kunipelekea Mrs and Mr Dismas Benz.
Ndio.
Benz ndio inataka kwa sababu Benz inajisensi yenyewe. Ikikuona dereva umechoka inajiingiza automatic, inajichange gear, wewe inakuacha hapo hapo kwenye menu yako, ukija kutingisha lungu na fucking fucking ngoma inakataa. Kwamba mimi niko 8, wewe uliniacha 12 na mimi nishajichange. Kwa hiyo kule Benz, lakini haya mguu wa shingo, mguu wa roho mpaka unafika linapiga kelele utasema majogoo ndani umeafuga, mpaka unaingia Kabanga boda ya Tanzania.
Benzi kwa. Yanaitika yanaongea.
Wewe amu una jasho mtindo mmoja. Na sasa gari inaongea yenyewe na mademu wa kula sasa wanajua kwamba gari hii inatoa kidungu cha diesel, hii haitoi.
Gari inaongea yenyewe.
Ukimuita kama una scan au ni sio utanipa nini wewe? Gari yenyewe inakula diesel size na tanki, ukimaliza safari na diesel hakuna. Wanaangalia wenzetu wenyewe wenye mashine za tenki, mkanda nje, mtu aupandisha hivi, mikono ina nyama, mguu wa mbuzi mzima. Sio dereva unayekula mishikaki unatembea na dagaa kaso kwa ngamiani Tanga. Haiwezekani. Kazi ngumu.
Bwana, nataka kitu kimoja ambacho najua mimi kwamba kazi ni ngumu sana ya udereva, na vijana tumesema sasa hivi hawajui vitu ambavyo sisi tumepita navyo, tumepita zamani. Kitu gani ambacho unahisi wewe ulifeli kwenye harakati zako za udereva?
Kitu ambacho nilifeli mimi ni watoto.
Yes.
Harakati za kiudereva unachelewa kupata mtoto sana.
Okay.
Kwa sababu chukulia mathalani ukipelekwa Kongo, kwa mwaka umeenda mara 3. Basi ukija ukirudi hata mchumba ulipanga umuoe. Hamna mchumba tena, kishaolewa.
Kashaolewa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa kila siku familia naipa ahadi tu. Mpaka siku mama anakuja leo Jumamosi, Jumapili unaoa mkeo utaondoka naye hapa, uende naye safari. Basi mtoto wa kwanza nilimpata njia ya safarini, mtoto wa pili nikampata kwenye likizo kidogo ofisini, nimelipa likizo.
Ndio.
Kakomeshia hawa pilipili na ndimu, wa kike na kiume, Ibra na Asha kwisha. Sasa hivi tena kuna nini? Sasa hivi ukiletea mtoto kama umenidhulumu tu.
Kweli.
Msichana atakayeletea mtoto mimi kanionea tu.
Kweli.
Umri huu utanipata wapi?
Umri wote mtoto.
Koki yenyewe ya plastiki.
Kweli.
Haikai na maji.
Sawa sawa. Kwa hiyo mtu hata kwa amekuonea lazima.
Atakuwa amenionea tu.
Kwa Kwamba sio kweli bwana mtoto aaze.
Sio kweli, mtoto licondition Mbagala hii.
Ndio.
Wewe unaambiwa mzigo wako huu hapa.
Sio kweli. Kila ukiangalia DNA inakataa.
Na ukicheki si wazee wa longi kila ukirudi. Mamjengo naye ukitoka naye katoka kuna singeli. Si unajua tena. Maana hamna cheni ya kumpiga mwanamke. Cheni ni kauli tu.
Unampiga vipi?
Na ukija naye umependa nyumba lazima kuna jogoo na mkono wa tembo.
Sasa.
Ukiingia nyumbani baba ni wewe. Mama kidogo kajikamulia maganda vitunguu alialia, muuliza kwani kuna nini? Oh, tabia zako kwa barabarani mimi sikuelewi, sijui tena nyumbani. Lazima sio sauti ile ya kuita watoto, kuna sauti ya mume.
Ndio.
Mtoto alia kama fuso za mwika. Ndio hivyo yani hali yetu ya kiudereva. Kwa hiyo mimi hapo ndio nilifeli sana.
Sawa sawa.
Wadogo zangu wana watoto wameoza tayari, wana wajukuu. Mimi bado wangu ndio hawa alifataa a befataa ba. Ni leo mpaka kifika msaafu.
Si leo.
Naweza nikamwacha pia Bongo. Mimi nikatembea kwenye mji wa Kiza.
Bwana, katika harakati zako nasikia ushakuwa baharia wewe.
Nishaingia sana kwenye mitumbwi. Nishaenda ndefu sana, nishazamia samaki wanaitwa kamba mti wale. Naenda chini na mzungu mmoja anaitwa Eric. Twala Mtwara yoyote Mikindani Mikindani nimepiga hiyo Zanzibar, nimekwenda Pemba huko Unguja. Kaja nikarudi nikamwambia mama sikiliza. Barabarani na baharini mimi naona afadhali ya barabarani.
Baharini nitakufa.
Baharini nitakuja kosa hata shati lako. Tutakuja lia na picha hapa. Kwa rudi uingie barabarani. Ikabidi niingie barabarani mimi nikapewa TXD 50. Wewe unaita cha kudinda yani matani boy na magogo wawili wale.
Cha kudinda.
Kuna mdogo mdogo niliyopewa nyumbani mjomba wangu na kuna niliyopewa ofisini. Gari itoboe.
Sawa sawa.
Tajiri akwambia nikirudi kuswali mileage nakupa, lakini gari itoboe. Sije ukaniambia diesel imeishia njiani hapo.
Tajiri nani hao? Tajiri.
Niko kwa mzee Selemani Pressure, tajiri kubwa yuko Tanga huyo. Lakini naye pressure kweli yani. Ana kinga ngumi huyo vibaya mno yani ukifanya kazi kwake ujue kabisa mguu wa shingo mguu wa roho.
Ngoro.
Kukuletea pila gereji jambo la kawaida tu. Usikie mtu wenu huyo. Chukueni lita 100 sizioni mimi. Ukiangalia saa nyingine madereva sio kuwatetea sana na sio kuwabana sana. Unajua dereva inakwenda mpaka hela yake inakuwa iko na bajeti nyingi. Unamkuta na njaa kama vile mwalimu anasali shilingi 500 pia anahitaji.
Sawa sawa.
Unanielewa? Kwa hiyo ukienda yake akija kirudi amepeta ni boy kapime. Akipima mzigo dibwa. Bana nyuma bahari. Kamlete jamaa na vidungu. Au vipi? Sasa unauza saa nyingine kwenye kurudi afu hautoboi sasa. Ndio pale unapiga simu mzee, niko mlima wa Mkanyageni hapa.
Okay.
Dizi hajatoboa bwana, ilikuwekea yote full. Sasa wenyewe kagundua akasema afadhali wapunje mileage lakini waongezee dizi hata lita 100. Kwa sababu wakiiba kitu cha kunyonya wanajisikia raha kuliko ni uwape hela mkononi.
Ndio. Kuliko sawa sawa.
Kwa hiyo yeye mzee mwenyewe anakuambia wewe ukijua huu, mimi najua huu Mimi nimekukata huu kwenye nani mileage, nimekuongezea diesel.
Mimi najua huu. Sasa nimekupa.
Kwa hiyo wewe ukienda kila siku unasema gari zuri mzee. Jipya hata kama upewa bovu.
Kwa hiyo unatoka zako bichi, unaingia zako rodi, bora rodi ndio unachukua gari ya tajiri huyo fresh.
Pressure mzee, pressure Selemani pressure.
Safari ya kwanza wapi?
Safari ya kwanza Burundi hiyo. Tena haina maongezi sana, nakwambia simu za jioni pia sizitaki. Utaniua na BP bure. Yupo mzee sasa hivi ni mwadhini mkuu Ibadhi Tanga hapo. Yuko Ibadhi, si wazee washaamua kujirudi wale wazee tafuta pepo zao.
Sasa. Ndio, ndio. Kwa tajiri mmoja Tanga hapa anaitwa nani huyu? Alikuwa Kaboraska kule. Nani yule tajiri ile?
Mkubwa.
Watoto gani?
Sasi Matambu.
Gari sasa umeendesha?
Sasi tumekwenda huko na mwanangu Mwayupopo, tulikuwa Kahama hapo.
Ndio.
Mwanzo wa mji pale kwa Matambu.
Ndio.
Kija wazee wetu wakina Tangamano Transport enzi hizo, wakina SS Muhamedi.
Ndio, ndio. Ndio.
Au vipi wazee wakubwa hao nakutajia?
Wazee wakubwa, ndio, ndio.
Hao wazee wakubwa hao wote walianza Mbaula.
Sasa.
Wajua mtu alianza Mbaula kwa sasa hivi umwambii kitu. Ila wengi sana matajiri wanaona kwamba eti mimi na gari mpya, lakini kuna mwenzio kaanza 682 anajua kuifunga injini kwa simu. Kaangalie hizo aga lani gia, angalia camshaft bush, ni nini chenye matatizo? Hawezi akatuma spana na fundi kwa sababu wewe pia alikutoa gereji. Ndio inavyokwenda kazi zetu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, kwa hiyo utofauti wa hizi gari ni nini umesema hapo? Utofauti wa hii nini?
Automatic Benz
Hizi gari za sasa na hizo za Mbaula.
za zamani. Sasa hivi wenyewe wanaita kwa ulaini ganda la ndizi. Lakini Mbaula ilikuwa ukimpiga mkeo lefti ule mkono wa gea, ujue lazima mkaongee nyumbani. Sababu mkono una msuli mkali. Lakini kwa sasa hivi watoto wa sasa hivi uone bwana, kila mmoja anakuwa na single end, ana wasiwasi ya muziki. Zamani ilikuwa wainuka Mbaula ukisalimia na mwenzio afungua mlango ina joto kama apika pule.
Marehemu JJ ndio aliniambia, dereva wangu ananiambia mimi nilipimwa kwenye gari hii nikaambiwa niachane na kazi ya upishi. Nikaambia mimi nina mbaula jamani. Naomba mapafu yana maji, sisi tunajua kupika vitumbua kwenye hoteli. Kumbe unaendesha mbaula. Maana mbaula kila saa wewe ukisalimia na rafiki yako fungua mlango watu wa miguu nje. Goma kwala kwala kwala. Wamkuta na mwenzio naye na benzi kijembe ile. Wenyewe wanaita mahakama haina sehemu ya kulala. Yaani wanatani boy mwadumika na vichwa kama kuna maulidi. Mkija mkirudi. Lakini magari yale ndio alitupa ukomavu sana.
Sasa.
Na alitupa kujua sheria za barabara zinaendeje. Sasa hivi kijana sasa hivi unaweza ukamsomesha, hey, kuna ajali ukasikia ulikuwa semaje eti mpaka afike kwenye ajali akaone tukio. Lakini sasa hivi ukishaona hii foleni sielewi, pengine kuna ajali mbele. Sasa nikiziba upande huu wakiruhusiwa kule watapiteje?
Ndio. Watakuwa waje?
Lakini unamkuta mtu kaziba huku huku afu ukimcheki, new generation. Unajua fani yake ilikuwa udereva. Ndio maana nawahimiza sana muone fani ya saluni aende.
Ndio.
Lakini hii fani ya dereva sio mtu mdogo na sio mtu wa kufanya jambo la kipuuzi.
Sawa sawa.
Kwa sababu umekabidhiwa gari na mali kwa leseni yako ya 500,000 tu.
Sawa sawa.
Unaweza ukamtia mtu hasara. Au vipi? Mtu akupa gari yake mamilioni 400.
Milioni 400 kwa 500,000.
Afu tajiri kalala. Mimi nasema kwa kweli utajiri ni mgumu.
Kweli.
Utajiri, kazi ya kumiliki magari ni ngumu sana. Ni afadhali umiliki nyumba, mimi nitakuja nitaiangalia, jamani mbona hapa hamlimii.
Ndio.
Lakini gari mtu yuko nalo Kongo, wewe unajuaje kwa kichwa chake? Wengine chupa mbili tu mtu anaanza kuimba hela ya kodi na ya pombe. Kwani mnjiani wangapi? Utawaona magari yanawachia matani boy. Wanakwenda yamaliza. Kwa hiyo tunakutana changamoto nyingi sana.
Hivi hizi ajali zinatokea mara nyingi inakuwa kulala au nini inakuwa?
Unajua madereva
Sema hilo songi nimelikubali. Hebu nipigie tena hilo songi hilo.
madereva wengi sana, umenielewa bwana, wanaiona mileage ni ndogo kumchukua mwenzake, bana nisaidie. Mtu anategemea bonus ya TikTok. Toke hapa Songea, Songea ushushe, upakie mkaa wa mawe, Tanga cement. Kwa hiyo unakuja sinzia kiwanda kile pale hapa tafuna ulimi kama una kiharusi. Goma tita chali. Na wengi ni hawa watoto new generation, usiku ni mapopo. Wakifika kwenye mji atakwenda kwenye vigodoro mtaani huko, akija kirudi mwazini naye apuliza speaker, watu wawasha magari naye anaunga. Akiunga unakuta macho yamning'inia, ni kama kafunga na spana adjustable. Unajua hapo safari hamna. Utamkuta andika arudi. Andika arudi. Huku pembeni kachukua tani boy naye ndio wale wale. Sijui mwenyewe suka, maana kuna wengine sijui mwenyewe. Mtani boy kile utakachomuuliza kwamba sijui mwenyewe, ama mkuta nyumbani ni mtoto wa mjomba, binamu we, jipu lako hapa mwenyewe unaliita aliminyiki. Alijapita hata gereji hilo.
Ndio.
Sasa lile ndio itakayokuacha wewe uitupe gari. Na unalala, unakaa naye kwanza care.
Babu unalala, babu amka.
Bana vipi wamgongea dashboard pa?
Anastuka.
Mimi alikuwa dereva wangu akaenda akilewa na iba funguo, afu naambia amepita masela hapa. Wameilamba. Kiingia kitandani akilala, akija kiinuka ikuta pale pale mmechomeka. Kwa sababu wewe ukisema dereva alilewa, ulielewa wewe.
Ndio.
Sio dereva. Wewe kumbe ulimuona na kunywa.
Sasa.
Kwa nini usiamue maamuzi ya haraka?
Sasa.
Baadaye unasema kituoni, lakini dereva alilewa, ulielewa wewe. Uliopanda gari ukakubali kuondoka na gari, mtu amelewa. Ungemchomolea hata pini ya trailer ukakita miguu chini, akiondoka ondoka na hozi tupu. Vipi mwambie bwana uko bwaksi, tusaidieje? Umeelewa? Na sasa hivi ushagundua kwamba akikuta kipimo kile cha kupima alkoholi wanao na dizi kwenye kidungu cha lita. Tia mdomoni unaisukutua. Kija ukiitoa kila kikamati diesel. Kinakamata alkoholi, mdomo wote unanuka diesel, inakuonesha kijani pita. Mbona miguu ya yumba ambia degedege lake ilikuwa na degedege zamani.
Kumbe kashapiga vitu.
Kumbe tayari mtu yuko fresh, mtu yuko kidimbwi bwana. Sasa hivi kazi vijana wanaziharibu hivi.
Okay.
Wanaziharibu hivyo kwa kweli.
Sasa nataka tujadili sehemu moja ambayo kwenye udereva ambao vijana wa sasa na vijana wa zamani na wa sasa tofauti kidogo.
Kubwa sana.
Umeelewa vizuri bana, na experience ipo kwa nyinyi wakongwe ambao kwa namna moja au nyingine mshayajua mengi, mshayaona mengi, mshajifunza. Watoto wa sasa hivi wanaokuja hapa gari wanaendesha na masinglendi kidogo inakuwa tofauti. Nataka unipe faida kama mbili tu hivi za udereva wa zamani.
Udereva wa zamani ilikuwa wewe ukikabidhiwa gari na bosi, umekabidhiwa. Kwamba wewe mwenyewe ni fundi, unaifahamu gari ndani na nje. Wewe ndio utakayemwambia bosi nimekuja, lakini moshi kidogo ikitoa moshi unawasha machoni na hii si planja zimeshaanza kuchoka. Au vipi? Lakini kuna madereva wengine akija akashusha legeza, Ana kijileso huku, utasema wale ngili wa Mikumi.
Mm.
Wewe akija pale, Taita vipi bosi aitwa Taita.
Mm.
Taita kunjulie nafsi ntilie oda hiyo.
Mm.
Yaani ati yeye anaona bora kwenda tu. Kwa hiyo unakuta saa nyingine hata mimi nikiambiwa magari ya wenzangu pale, hebu litest hilo.
Sasa.
Narudi nashindwa hata kusema, gari inavutia kulia. Kwamba huyu mguu mmoja ndio unaoshika breki. Lakini mwanao aenda tu. Kuna magari tuliacha sisi mpaka tajiri ananiambia ile uliiacha ina matatizo ya breki, naambia hakuna. Sasa jamaa yako mpaka sasa hivi gari miguu mitatu tu, gari zima hii. Utaituma wapi ruti? Kwa hiyo vijana wa sasa hivi wengi sio waangalifu.
Haiendi.
Mtu akiteremka katia leso yake mfukoni, hebu nigee wallet yangu hapo. Tanibwe muita nyani. Wewe nyani nigee wallet, akishaitia hapa, ujue kaingia zake viwanja. Gari uliopewa ya watu tenki, tajiri kajitolea kukupa wewe, umekuja na certificate zako kwenu mliuza ndama au vipi bwana, mkaja kutafuta kazi. Leo hii wewe gari hii uenda inywea au uenda nayo mbio, ikigeuka kichwa chini miguu juu, wasikia hapa nilikuta tembo.
Sasa.
Wengine wasikia nilikuta tembo hapa. Wewe unakutaje tembo? Mlikuwa mbio.
Ndio.
Kwamba ulikuwa katika mwendo wa tahadhari kama ilivyoandikwa Mikumi 70 mchana usiku 30.
Ndio. Ndio.
Tembea mwendo huo utafika tu wewe. Lakini wengi sana napenda wanaita mwendo wa ngili hii, yani fuata gari inavyotaka, njia zake, njia za gari ile ni Ulaya, sio huku Tanzania.
Mabio.
Kwa Ulaya sawa.
Sasa.
Lakini huku kona visukusuku unateremka Iyovi kwenye kanisa la Masanja mkandamizaji mle ni visukusuku mpaka unakuja ingia Lwambuyuni.
Ah.
Wewe unadhani utaponyeka na nini? Kama utaponyeka ni trip ya kwanza, ya pili, ya tatu, wasikia jamaa yako chali huko.
Mtihani.
Tena mmoja kala super glue katangulia kwenye mji wa Kiza. Tumewazika wengi wa hivyo.
Ah, kula super glue ndo nini?
Kula super glue yani kafa.
Ah.
Kwamba kala super glue hainui hata mdomo nini. Ndio yale mazishi saa mazishi saa 2, marehemu karibika mno.
Ah, kaganda.
Mwenda muangalie namna mwenyewe ajenga kenopi mama akazikwa. Mzigo haufai. Kwa sasa hivi madereva wa kisasa na wa zamani kuna utofauti mkubwa.
Ushapata ajali katika nani? Na ukatobo.
Shapata ajali maguta.
Ajali umeniambia kwanza umepigwa hapa. Ajali tu ya
Ya kuwa na gari kabisa, nimekata shoka na dereva kaletwa kwenye kampuni, bwana mtesti huyu. Nikamwambia mwanangu, hii gari tunakutestia ujue mguu wa jini huu. Unatembea huu mpaka unalia ile. Sasa mdogo mdogo, unajua katika njia inayoteleza hakuna kama ya Dodoma. Imekolea lami nyingi, kokoto kidogo. Kwa hiyo mvua ikinyonya kidogo hata na gari ndogo. Usipende sana mabreki yao mpaka ile mbwa, haili mbwa ile. Tuliteleza mpaka kwenye baraza ya babu anakula badala yake na kambale babu mita. Sisi vipi? Ananiambia mimi nilipiga, niliona kama, nikamwambia haisi ya wapi? Wewe umeipiga stop engine ikameza moto. Au vipi bwana? Dereva huo sio. Kwa hiyo nisemeje mimi? Kilichobaki mimi hapa acha nikimbilie hospitali Morogoro. Nikatafuta hata kitanda cha kulipia cha hospitali ili bosi akija nikute kule nimwambie mimi nililala. Nikamwachia huyu. Lakini hivi hivi tuta statement zikiwa mbili hapa tutachanganyana.
Ah.
Hapa tu kila mtu aongee na bosi, tutamchanganya bosi. Wewe utamwambia huyu mwenzangu kazidiwa, yuko Morogoro. Mimi akija atanikuta na pio pio la mkwala, mimi nitabeba na ule mweleka.
Au unatia pio pio.
Pio pio sibiti mpaka uvunjike. Kwani ile mimi niliuliza ile dokta mpaka nivunjike, ananiambia hapana. Hili sisi tunakufunga tu biti letu.
Ah.
Afu mkono unaweka kwenye canopy.
Mm.
Unaingia kwa bosi kidogo tia ya Allah. Yokurisha vipi huo mkono? Mwambia ndio hivyo nausikilizia kani vipi Muhimbili.
Mm.
Wantia hasara nyingine. Yaani ya gari usiangalia, uangalia na mkono wako. Si unajua tena tajiri hawezi kuvumilia moja kwa moja.
Ndio. Sasa kuna story story ambazo tunazisikia sikia kwamba usiku bwana kuna vitu vitu vibaya vibaya. Nataka nijue kama kweli na kama je kweli wewe ushawahi kuviona
Ni kweli.
usiku kuna vitu vibaya.
Usiku kuna vitu vibaya. Na mimi nishawahi kuviona nikiwa naikaribia Himo Moshi kuna minzani.
Eh.
Tulikutana mimi na wewe Himo. Siku moja zamani sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Na fuso mimi.
Eh.
Pale pale kwenye mibuyu pale.
Ndio.
Nishakuta mwana mama kafunga kaniki, ana mtoto amempakata. Nikamwambia jamaa da, oya oya anamsukule kamshika mkononi huyo.
Ah, ah.
Afu chuma mimi mwenyewe damu zikanikimbia. Usiku huo huo tushakutana na watu wanalima kwenye shamba la mtu lakini wamevaa nguo nyeupe tupu. Nikamwambia Taniboi kesho tusiaseme, tunaweza tukakata kauli sisi.
Ndio.
Usiku una mambo mengi. Usiku unaweza kukuta waizi watu kuvunja wamebeba vitu na hiyo moshi moshi Arusha hiyo ndio sana tu. Usiku ni mbaya sana.
Okay.
Ila sasa usiku ule kwa dua na Mwenyezi Mungu katuambia kuna dua za usiku huo katika vyombo vya moto.
Ndio.
Kwa hiyo lazima upige dua kwanza na mwili wako uwe safi.
Hiyo nasema barabarani kufanya gari imekubali. Alafu barabara unamuona watu wanaita manyago, inabidi uoshe au upige breki ufanye.
Au unaosha. Ile unaosha. Na ukiosha utakuta ni kipupo tu kile kitazunguka pale. Kwamba wewe kiini macho kile. Si unajua kuna ukipiga breki imekula kwako, hata mbwa hakwepwi.
Ukipiga breki hiyo unaondoka.
Mbwa sikwepwi mimi usiku wengi kuona enda zika, wewe kazike tu, kama huna beria na maskari ujue huna bahati.
Unaunga naye.
Naunga naye kwa sababu tushaunga sana, afu mtu kaja kwambia umeona pale? Nini kile?
Hamna kitu.
Tani boy tena atakwambia mimi wala sikuona baba. Au vipi? Mwambie tumeona kifaa kibaya pale kimepita, lakini poa twenzetu. Nakwenda mitaa suka mahela, suka mahela kupandisha Salanda hiyo.
Suka mahela hiyo unaizungumzia, unaitafuta.
Yote ni mitaa mibaya hiyo, siku mwingi hiyo. Madauni yale kufa watu Kitonga, zote dauni mbaya.
Unatafuta manyoni hiyo.
Manyoni manyoni hiyo, Kintin, Kubai, Salanda, Kaminyange, Mkiwa, Suka Mahela, Ndago mpaka Ikungi Singida huko. Viwanja vyetu tumeacha watoto.
Ndio.
Unajua dereva tena kila kijiji nanga. Kila kijiji nanga. Ndio kimetuchelewesha hata kujenga. Sasa hivi tungekuwa na nyumba na sisi Sinza. Lakini da, ukija ukiangalia namna mfuko wa kidosho, singo imebaki.
Sasa mtihani.
Unaambukia kuingia kwa bosi, nikopeshe. Kila siku naukopesha bwana, umekuwa umechukua bunduki.
Baba, mimi najua umeenjoy na umepata elimu kidogo ya madereva, hasa madereva wa zamani na madereva wa sasa. Huyu hapa ni Mbuji na mshititi wa lugha au shina adhimu ya Kiswahili, Salim mwanangu wa Ahmad. Mpaka wiki ijayo, kwa heri.